Kama ambavyo mlisikia, tulikuwa na upungufu karibia madawati 16,000 na sasa tumeshuka kwa kiasi kikubwa. Kwa taarifa nilizonazo mpaka juzi tunakwenda kwa karibia madawati 9,000 8,000, na maana kwamba tunakimbizana kwa spidi kubwa ili kusudi kupunguza kabisa. Na kwa mipango tulionayo tunaamini kabisa kabisa hadi kufikia Disemba 2024 tutakuwa tumemaliza kabisa kabisa changamoto ya madawati ndani ya wilaya hii ya Kilosa. Kazi inayofanywa ni kubwa ya kuhakikisha kwamba tunamaliza changamoto hiyo kwa upande wa serikali, lakini vile vile kwa upande wa viongozi wa ngazi mbalimbali. Na nataka nichukue fursa hii kabisa kabisa kwanza kabisa kumshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa chachu ya kututia mori na kutupa ari ya kuhakikisha kwamba changamoto hii tunaimaliza ili watoto waweze kusoma katika mazingira mazuri. Labda hivi ninavyowaambia tu kwamba ni juzi tu, karibia mwezi mmoja tu, Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa bilioni 1 na milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini vile vile ujenzi wa matundu ya vyoo, na kila darasa ametupa na madawati yake. Hiyo ni njia moja hapo yeye kama kiongozi mkuu kututia mori na mshawasha ili na sisi wasaidizi wake huku chini tuweze kusimama imara kuhakikisha kwamba tunapunguza hizo changamoto. Lakini kabla ya hapo, Daktari Samia Suluhu Hassan katika sekta hii ya elimu tu ndani ya mwaka huu wa 2023 ulioisha 23 na tunamalizia 2024, ametupa zaidi ya shilingi bilioni 9 ambazo zote zimeelekezwa katika sekta ya elimu. Ni mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu ndani ya wilaya hii ya Kilosa. Na ndio maana tunasema kwamba kwa namna ambavyo amekuwa akitutia ari na mori na hamasa, tuna imani kabisa kabisa tunakwenda kumaliza kilio hiki cha madawati ndani ya muda mfupi unaokuja.
Katika mradi huu wa madawati tumetumia gharama ya shilingi milioni 18 tukitengeneza madawati 213 ambayo ni wastani wa shilingi 84,600 kwa kila dawati, 84,600,000. Mradi huu ni sehemu ya mchango wa Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kwa jamii zinazozunguka hifadhi. Kwa madawati haya 213 tunatarajia yazinufaishe shule 7 zinazozunguka hifadhi.
Ni matumaini yangu madawati haya yatatumika vyema kwa wanafunzi hawa, na hapa tumetimiza ile kauli mbiu ya TANAPA kwamba tumerisishwa tuwarisishe. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tumewalisisha watoto hawa wadogo madawati haya wakaone matunda ya uhifadhi.